Hujambo na habari ya wakati huu mtazamaji wa Alu TV popote pale ulipo, ni kualike katika mbilinge za kimichezo moja kwa moja, ikiwa ni kitu kikubwa ambacho hadi hivi sasa kimewacha watu sintofahamu wadau wa soka, ni kuhusiana na ishu ya Jean Baleke baada ya kurejea kule DRC Congo nchini kwao, na tunakumbuka kwamba aliandika kwenye Insta story yake akisema bye Tanzania. Pengine taarifa za Fiston Kalala Mayele kutokana na tetesi zinazoendelea kutimka kunako klabu ya Yanga, anaenda kuchukua nafasi ya Jean Baleke, mimi na wewe hatujui, lakini ishu ni kwamba hizi ni tetesi. Tunaenda kuungana moja kwa moja na mchambuzi wa soka kwa siku ya leo ambayo tupo naye hapa Mr. Paul. Pengine yeye mtazamo wake ni upi kama Jean Baleke ataondoka kunako kikosi cha timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hatarudi vipi? Ahmed Ally aliposti kwenye Instagram yake akisema kwamba hatavaa jezi nambari 9, atatafutiwa jezi nyingine nzuri. Ni nani huyo? Basi tunaungana na mchambuzi wetu kwa siku hii leo Mr. Paul. Kwa jina naitwa Almanus Masenga na kualika kwa wakati huu tuungane na moja kwa moja. Mambo vipi?
Safi, habari bana.
Salama kwema?
Kwema kabisa.
Umependeza.
Ah, nashukuru.
Unaipenda sana PSG.
Ah, naikubali kwa sababu yupo mtoto pale anaitwa Kylian Mbappe. Ni mfuasi wake mkubwa sana.
Sio Hakimi nani yule?
Akina Hakimi nani? Ah, hapana, pale kuna wadau. Unajua yule mtoto yule nataka tumkaribishe Madrid pale saizi msimu wa joto huu. Nataka watoe dau lao, si tutoe mpunga, mtoto asogee pale Spain aendelee kukipiga soka vizuri kabisa.
Nyie ndo mmefanya amekataa ile ofa ya kuongeza mkataba hadi 2025.
Tumegoma kwa sababu tulituma ofa mara ya kwanza akatukatalia. Tumetuma mara ya pili wamegoma. Saizi mkataba wake ni mwaka mmoja, kwa hiyo wachague wao, wamuuze ama aondoke free. Akiondoka free faida kwetu. Maana
Vinicius Junior, Kylian Mbappe unaondoka na nani?
hapana, wote wale ni vijana wangu kwa sababu pale ninavyoona pale mbele na uhaba sana wa namba 7. Kwa hiyo akija kwa mfano huyo Kylian Mbappe atanisaidia sana upande ule.
Kwa una Jean Baleke, una Fiston Mayele. Unaenda na nani?
Naenda na Fiston Mayele.
Why Mayele?
Kwa sababu Mayele anakuofa vitu vingi sana uwanjani tofauti na Jean Baleke. Nikianza kwa Mayele, kwa nini naenda na Mayele? Ni kwa sababu kwanza Mayele sio kufunga tu. Mayele anasaidia, anaweza kukaba, anaweza kushambulia, anaweza kutengeneza nafasi, anaweza kukimbia umbali mrefu, anaweza katoka katikati ya uwanja ama robo tatu ya uwanja akakimbia mpaka akasogea eneo la kutengeneza nafasi, ataamua yeye ampe mtu afunge ama afunge yeye. Kwa namna hiyo hapo ni tofauti na Jean Baleke. Jean Baleke ni mzuri sana kwenye zoni ya mwisho kwa maana ya eneo la 18. Mipira ile ikiwa inamkuta Jean Baleke mazingira kama yale, kikweli Baleke ni mzuri sana kwenye masuala ya kufunga, lakini kwa sababu ya huo tofauti Baleke analijua lango sana tofauti na Fiston Mayele. Mayele anakuofa vitu vingi, anafunga lakini anasaidia sana timu pindi inavyozidiwa, tofauti na Jean Baleke.
Kwa mfano Jean Baleke kwa taarifa zilizopo ni kwamba ameondoka Simba na hatujui kama tarudi au hatarudi, lakini majibu wanayo viongozi wa klabu ya Simba. Lakini upande wa pili pia Fiston Kalala Mayele huenda akatimuka, na hadi hivi sasa nasema mimi nimekuja Tanzania kutafuta pesa. Vipi sasa turudi kwa hawa watu wawili hawa, pengine kama ni kweli Fiston Kalala Mayele ataondoka kwenye klabu ya Yanga, hii inaenda kuathiri vipi klabu ya Yanga, lakini pia hata kwenye ligi yetu ambao watu wengi waliokuwa wanapenda sana kutetema?
Itaathiri sehemu kubwa sana kwa watu wawili. Ukiangalia kwa Jean Baleke, Jean Baleke kwenye Insta story yake alionekana kaandika posti ambayo anawaaga sisi wadau wa huku Tanzania wapenda soka. Kwa maana hiyo kwamba sio rahisi sana eti mchezaji labda anaweza kaa anaenda labda masuala ya kifamilia, labda kaenda nyumbani huko kufuatilia masuala moja mbili tatu, kama taarifa ambazo zinasema kwamba pasipoti zake zimeisha za kusafiria. Kwa hiyo inabidi aende akatafute visa, arudi kuungana na wenzie waende wapi? Kwenye pre-season. Sasa iweje atuage sisi wa Tanzania wapenda soka? Hiyo ni swali la kujiuliza, unaona? Lakini kwa Fiston Mayele kinachokuja kutanabaisha sasa hivi ni masuala ya kipesa. Ashazungumza wazi, tena alizungumza mbele ya rais wa klabu, pembeni yake walikuwa wamekaa huku na huku wanamuhoji. Nakumbuka kuna mwandishi mmoja alimuhoji Mayele, Inaonekana umepewa ofa nyingi za kwenda labda kucheza mpira sehemu nyingine tofauti na klabu yako. Akasema wazi, mimi nimekuja kutafuta hela Tanzania, Wakongo wanapenda pesa. Sasa kama ni swala ni pesa, hapo ndipo panapoleta ugumu kidogo. Je, viongozi wa Yanga watakubaliana na yeye kwamba kama anapenda pesa wampe pesa abaki ama aondoke? Na kama anaondoka, je, wataweza kupata mbadala sahihi kwa muda huu ambao umebaki? Kwa sababu sasa hivi ratiba zishatoka, kuna ngao za jamii zinakaribia mwezi ujao tu, tarehe za mwanzo kabisa. Kuna tarehe tayari zishatajwa kwamba michuano ya kimataifa barani Afrika inaanza sio muda mrefu. Kwa hiyo ni ratiba imekuwa ngumu kidogo. Je, kama utamruhusu Mayele aweze kuondoka, utapata wapi mbadala sahihi kwa kipindi cha mwezi mmoja ili aweze kuja kukupa kitu ambacho alikuwa anakupa Mayele? Cha msingi ni kuangalia, je, kwa sababu zipo tetesi zinasema kwamba waishakaa kikao zaidi ya mara mbili mara tatu, wanazungumzia masuala ya mahitaji yake binafsi. Yeye anadai milioni 40 zinaweza zikamfanya abaki wapi? Kwenye klabu yake ya Yanga. Kama inawezekana viongozi washampa ofa ya milioni 34 kwa mwezi akagoma, basi wanao uwezo wa kuongeza milioni 6 ili waangalie kwamba je, anaweza kaofa nini, kwa sababu ashaonyesha ubora. Na Mayele sasa hivi tunavyozungumzia kwa Afrika ni top striker, hamna mtu ambaye hamjui Mayele, na anafanya kazi yake na mpira ndio unavyokuwa. Umeona? Sasa akija kuondoka watu kwa mfano Jean Baleke au Fiston Mayele kwenye ligi yetu, ligi inaonekana iko bora kwa sababu ya watu ambao tunawamiliki, ambao wanacheza hapa, wale ndio ambao wanatambulisha nini brand ya ligi yetu. Unavyoruhusu wachezaji wazuri wanaondoka wanaenda kwenye ligi zingine, maana yake ligi yetu sisi inaendelea kupunguza wafuasi wengi ambao wanaifuatilia wakiwa nje huko, wapenzi wanapungua kwa sababu tayari thamani ya ligi inapungua. Ili iongezeke, maana yake ni dau kama hizo. Lazima umiliki wachezaji wenye pesa nyingi ambao unakuja kukalculate kwenye value za wachezaji, thamani ya ligi inaonekana ligi yetu iko bora sana kwenye viwango vya nini? Vya FIFA.
Sasa turudi kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Tuliona posti ya Ahmed Ally kuhusiana na kwamba kama mmemshindwa basi jezi namba 9 tutampa, tutamtafutia nzuri. Hii inaleta picha gani sasa kutokana na kile kinachoendelea kwa upande wa Simba? Usajili mzuri tumeona leo amemtangaza beki kutoka Kameruni, lakini pia alikuwa MVP wa ligi ya Kameruni.
Ni jambo jema katika kipindi kama hichi hapa kuboresha vikosi, ndo wakati wake, lakini tetesi hazizuiliwi kwa sababu saizi ndio muda wake. Yeye Ahmed Ally anavyozungumza ni mzungumzaji na ni mzee wa kunogesha, anapenda sana kunogesha kwenye masuala. Tuliona hata kipindi kile Faisali sakata lake lilivyokuwa, akachombeza chombeza, ni kumpa joto mtu ili muweze mjichanganye namna gani, aidha mkosee katika maamuzi. Vitu kama hivyo kwenye mpira vipo, hata Ulaya vipo sana, lakini sidhani na sio rahisi. Sio rahisi eti Fiston atoke upande wa pili kwa sababu kagoma milioni 34. Upande wa pili wapo tayari kumpa milioni 44 na thamani ya mkataba wake ni milioni 600 kama 70 na kitu. Ni kitu ambacho sidhani kama ni rahisi. Na kama itafanikiwa basi watakuwa wamewini, watakuwa wamepiga karata dume.
Wewe kama mdau wa soka, pengine labda ulitarajia kuendelea kumuona Fiston Mayele Yanga akiwa Yanga, au unahitaji kuendelea au unahitaji kumuona akiwa Simba?
Natarajia mazuri zaidi angebakia Yanga kama mimi mchambuzi, kwa sababu naona pale Yanga tayari ashatengeneza fans wa kwake. Umeona? Lakini cha pili tayari ana uhakika zaidi na anachokifanya akiwa pale. Tofauti akitoka pale akienda upande wa pili, kwa maana kwa Simba Sports Club, kule tayari anaanza kazi upya kuaminisha watu. Hata kama yani performance yake tunaiona, tushaiona. Anavyoingia mle maana lazima kwanza ajue kwamba ile ni timu nyingine, malengo yake yako tofauti na alikokuwa. Anavyoenda kule lazima aanze upya kujipanga kwamba inabidi afanye nini kudeliver kitu ambacho alikuwa anakionyesha upande wa hivi kwenda kuonesha upande mwingine, ili fans engagement za kwake yeye waweze kufanya nini, kuendelea kumsupport. Lakini sidhani kwa Mayele ninavyomuona ni swala la muda tu, tutamuona sana hapa hapa Tanzania.
Tutamuona hapa hapa Tanzania, Simba Yanga au
Tutamuona sana kwa sababu bado kikao cha mwisho. Hicho kikao cha mwisho tumeona hata juzi kwenye masuala ya uzinduzi wa jezi, ile ni dalili njema, kwa sababu kungekuwa kuna mvutano sana tusingemuona. Lakini kwa sababu tushaona mambo, kuna mwanga, lolote jambo linaweza kutokea.
Issue sio kwenye jezi. Kwenye jezi inaweza ikawa mkide mkide, labda wewe bwana shika chako. Unaona? Unajua sasa hivi wanasema cha msingi angalie mkono unaenda kinywani. Lakini pengine inaweza kawa ni sehemu tu ya kwa hagai watu ama wanachama wa klabu ya Yanga kwamba jamaa yupo.
Inawezekana kwa sababu mpira wa kwetu sisi umejaa na siasa nyingi. Siasa imetawala sana kwenye mpira kuliko uhalisia wa mpira wenyewe. Kwa maana hiyo inawezekana ile ni biashara kati ya GSM na yeye Mayele, kwa sababu jezi si anatengeneza GSM. Haya, wamempa labda hela, bwana tutangazie biashara. Inawezekana, lakini uzuri Mayele ni muwazi, kashasema wazi, hafichi. Na amesema hataki aone siku anaondoka Tanzania kwa manunguniko au kwa ugomvi au kwa kelele kwa sababu ya maslahi. Na mwisho wa siku yeye ndo anayecheza mpira, kwa maana kwamba akitimiziwa mahitaji yake yeye ndiye anacheza mpira, tutamuona anaenda kufanya nini? Shida sio kuondoka, shida ni maslahi binafsi, kwa sababu kuna watu nyuma ambao wamemzunguka, familia, mke wake na baba zake ndio ambao wanamtegemea sana. Kwa hiyo kama Yanga watafanikisha kuongeza maslahi ya yeye, basi tutamuona msimu ujao. Lakini ikishindikana, tunaweza tukamuona Singida, kwa sababu Singida na wenyewe wana msuli bado. Yote yanawezekana. Sisi tunaona saizi Singida wanang'oa vyuma. Pesa Joash Onyango yuko wapi saizi?
Wameng'oa chome.
Si yuko pale?
Pelekwa kwa mkopo.
Hapana, hizo taarifa za huko, lakini wale wametambulisha kwamba wao ndio mchezaji wao miaka miwili.
Kumbe.
Ndio.
Safi kabisa. Na mtazamaji wa Alu TV, huyo ni Mr. Paul ambaye alikuwa anazungumzia kwa upande wake mtazamo wake kuhusiana na ishu ya Fiston Kalala Mayele kama endapo ataenda Simba na Jean Baleke asiporudi Simba, nini ambacho kitatokea. Na ndivyo kama ambavyo umemsikiliza, amefunguka madini ya kutosha, amemwagika nondo za kutosha. Nami nikwambie tu kwamba hii ni Alu TV, cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, like na kucomment. Mr. Paul, wewe ni shabiki wa Manchester United.
Ndio.
Manchester United ni moja ya timu ambayo inatoa thank you alafu hatuoni welcome. Unaona? Ni timu ambayo tunaona thank you alafu hatuoni welcome.
Naiona. Welcome.
Kikubwa ambacho kimegonga vichwa sana ni thank you ya, tunaweza tukasema hii ndo safari ya Onana kuondoka Inter Milan na kwenda Manchester United kwa mashetani wekundu. Kwa wako wewe kama shabiki wa Manchester United, tukitoka hapa Bongo kidogo.
Manchester naifuatilia sana kwa sababu ni timu yangu pendwa sana pale England. Sijashtuka kupewa thank you ya De Gea, lakini imenishangaza ghafla ghafla kwa sababu mkataba wake ulivyoisha hatukuona taarifa rasmi kwamba labda kuna mazungumzo na nini, lakini inavyosemekana viongozi washakaa naye kujaribu kupunguza, kwa sababu De Gea analipwa hela nyingi sana. Wakajaribu kumconvince labda anaweza kapunguza pesa ili waweze kutafuta namna gani ya kubalance matumizi kwa mfano ya klabu. Sasa ingangana De Gea anakula hela nyingi sana, na ukicheki mkataba wake ulikuwa umeenda ukingoni, hamna mazungumzo yoyote, na tayari mpaka kufikia jana tushaona taarifa rasmi kwamba mazungumzo kati ya Andre Onana pamoja na Manchester United yashafika pazuri zaidi. Yaani wameshakubaliana, wamemaliza. Kilichobaki ni Manchester pamoja na nani? Na
Onana wa Inter Milan.
hapana, Inter Milan. Kwa hiyo kwa maana hiyo klabu na klabu, kwa sababu wale wanataka euro milioni 60. Manchester mara ya mwisho wamepeleka euro milioni 45 pamoja na nyongeza baadaye kama euro 5. Sasa kwa maana hiyo lolote jambo linaweza kuwezekana.
Tunaweza tukamuona Onana ndani ya Red Devils, mashetani wekundu hao Manchester United. Nami nikwambie tu kwamba sina la ziada.